Lakini kwa mwaka 2021 2022 halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti ilikuwa na hoja 60. Hoja 7 sawa na asilimia 11 zimefungwa. Hoja 34 ziko kwenye utekelezaji na hoja 19 sawa na asilimia 31 hazijatekelezwa kabisa. Hoja 19 ni hoja nyingi sana. Kwa hiyo wito wangu kwa baraza lako kuhakikisha hoja 19 zilizosalia na zenyewe zinapewa msukumo mkubwa ili mwakani tuwe na hoja mpya, sio hizi 19 za zamani. Hoja 19 ni nyingi na mabaraza mengi niliyotembelea wana hoja chache sana. Kwa hiyo nyinyi mna hoja nyingi sana ambazo hazijapatiwa majibu. Mkurugenzi mtendaji kama kiongozi wa management ya utumishi wa umma hapa, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya, ni vizuri mkahakikisha kwamba jambo hili linafanyiwa kazi tena kwa wakati. Tena hoja nyingine ni hoja tu ambazo wala hazihitaji kutumia nguvu nyingi, lakini ni uzembe, kutowajibika, kutoona umuhimu kwa baadhi ya wataalamu wetu. Kwa hiyo nalielekeza baraza la madiwani la Rorya kusimamia uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha hoja zote 19 zilizobakia zinafanyiwa kazi. Lazima ijulikane hoja, mtekelezaji wa hoja na deadline yake. Huo ndio mpango kazi, strategic plan ya namna ya kumaliza hoja hizi 19 wa maandishi uliopitishwa na madiwani, ili baadaye tunapoingia hoja mpya tuweze kuwabana wale ambao hawajatekeleza wajibu kwa majina. Huyo mtu wa ardhi huyo, baraza la madiwani lisimamie matumizi na kuandaa mpango wa kulipa mkopo mliopewa na Wizara ya Ardhi shilingi bilioni 1. Mlipewa mwaka gani mwenyekiti? Mmepewa mwaka jana bilioni 1, mmezipiga zote, hakuna hati, hakuna kiwanja, hakuna nini. Na tukisema mmezipiga kwa sababu halmashauri hii ni mkusanyiko wa madiwani na mkusanyiko wa watendaji. Kwa hiyo bilioni 1 hapa haionekani iko wapi, haieleweki. Viwanja havipo, hati hakuna, hela zimeisha. Halafu yule mwanaroli aliyoko huko aliyetengeneza mkakati mpate pesa ili nyinyi mjiendeshe, alikuwa na nia njema. Maana yenyewe ujanja wa kuletewa bilioni 1 mliutoa wapi? Sasa mwenyekiti alinong'oneza kwamba mliomba baraza maalum. Kwanza niseme ni haki ya madiwani kujua kila kinachoendelea ndani ya halmashauri kwa uwazi na ukweli. Kwa hiyo hata hiyo taarifa ya mchakato wote, kimetokea nini, kimefanyika nini, mapato na matumizi, mchakato umeishia wapi, ni lazima mkurugenzi iandikwe hiyo taarifa. Vikao vya kamati zikae, kama ni kamati ya ardhi, kama ni kamati ya maliasili, waanze kupata wao hiyo taarifa, halafu wao waitoe hiyo taarifa wailete ndani ya baraza. Madiwani wanastahili kujua, kwa sababu mradi huo haukuwashirikisha kikamilifu waheshimiwa madiwani ambao ndio wasimamizi wakuu wa hii halmashauri. Na kwa msingi huo pia ninamwelekeza katibu tawala wa mkoa amlete yule anaitwa nani yule wa ardhi, kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa. Baraza maalum liitwe, lakini procedure zifuatwe. Sasa kamishna wa ardhi wa mkoa msaidizi aje na aje na nyaraka zote za huu mradi, na amlete yule aliyoko Serengeti aliyekuwa akisimamia kutokea wilaya hii. Si amehamia Serengeti? Serengeti kwani ni mkoa gani? Kwa hiyo ukinikimbia hapa Rorya nitakufuata huko huko Serengeti. Kamishna na huyo jamaa wa ardhi waletwe, na mwenyekiti ita baraza maalum lije hapa lijadili hilo swala, na wataalamu muandike taarifa sahihi.
Ili wajue na wafanye maamuzi ili hili jambo lifikie mwisho. Kama tumeliwa, tujue aliyeliwa, aliyekula nani, ili achukuliwe hatua akapambane na vyombo vya dola. Halafu tuone palipobakia wapi, tukwamue vipi ili viwanja vyetu tuviingize wapi? Sokoni. Sasa wakati ninapokaribia kuhitimisha hotuba yangu, ninaomba sasa baraza la madiwani kuhakikisha yafuatayo yanasimamiwa. Kwanza, kuisimamia management, yani mkurugenzi na wakuu wake wa idara. Ihakikishe kuwa hoja zote za mkaguzi wa ndani zinajibiwa na kutekelezwa kwa wakati. Lakini mkurugenzi kukiwezesha kitengo cha ukaguzi wa ndani kiwe na usafiri, kiwe na mafuta na posho za kukagua hiyo miradi, kama mmepata fedha za boost, kama mmepata za nini, ili fedha isiliwe kabla, kwa sababu fedha imeshaliwa, halafu wewe ndio unaenda kukagua, halafu ndio unasikia amehamishwa. Haina maana yote ile. Mkaguzi wa ndani uko wapi? Gari unayo kweli wewe?
Hapana.
Kwa mwezi huu toka uanze, miezi mitatu iliyopita, umeshawahi kufanya ukaguzi wa mradi wowote?
Ndio.
Mradi gani?
Nimefanya utekelezaji wa ujenzi wa hospitali.
Uliona nini? Niambie kasoro ulizoziona katika ujenzi wa hospitali.
Kwa tumechelewa kukamilisha mradi.
Mmechelewa. Kwa nini mlichelewa kukamilisha mradi?
Kulikuwa na changamoto ya malipo.
Kulikuwa na changamoto ya malipo.
Ndio.
Kwa sababu ya uzembe au kwa sababu ya mfumo?
Sababu ya mfumo.
Ndio mnakojifichia huko. Kwa hiyo mkaguzi wa ndani, timiza wajibu wako. Mkurugenzi yule si adui yako, yule ndiyo jicho lako. Kwa mkurugenzi anayejitambua, wewe unatakiwa umtumie sana yule. Unaambia nenda pale, nenda pale, nenda pale, nenda pale, niletee ripoti. Halafu unaita mkuu wa idara ya elimu, unamwambia mradi wako hauendi vizuri, kuna fedha pale, kuna moja mbili, kuna malipo yamefanyika kinyume cha sheria, unamwandikia kwamba hizo fedha zirudi. Kwa hiyo huo ndio usimamizi thabiti wa miradi ya maendeleo. Unapomfanya hana gari, hana posho, hana mafuta, maana yake utakuja kukaguliwa na wakaguzi wa nje, utakuwa hujajitathmini wewe mwenyewe. Sasa wakurugenzi wengi hawawataki hao wakaguzi wa ndani. Wanasema huyu mnoko huyu, wanasema huyu bwana huyu anatufuatafuata. Nilikuwa wilaya ya Nkasi pale, mkurugenzi kila siku na mkaguzi wake wa ndani hawaelewani. Kwa hiyo tuwatumie. Lakini kamati ya ukaguzi ihuishwe kwa mujibu wa mwongozo wa kamati ya ukaguzi wa fedha, hili linafahamika. Lakini miradi yote inayotekelezwa ifanyiwe upembuzi yakinifu kabla ya utekelezaji wake. Tunaleta fedha, kumbe hata ardhi yenyewe hatuna, hati hakuna. Tunaenda fedha mradi wa milioni 500 tunaupeleka kwenye majaruba ya maji, halafu unasema gharama ya mradi yani milioni 100 imeisha kwenye msingi, na wewe umepewa milioni 300 mradi ufanye nini? Ukamilike. Kwa hiyo mwisho inageuka kuwa magofu na mnazalisha hoja ya nini? Ya ukaguzi kwamba miradi haikamiliki. Tusipeleke miradi kwenye maeneo kisiasa, tupeleke kiutaalamu. Kama eneo hilo halifai kujenga hicho kinachojengwa, achaneni nalo, tafuta eneo linalofaa. Kwa sababu hata ukipeleka kisiasa, mradi umefanyika halafu umekwama katikati, wananchi watakuchukia zaidi, bora usingekuwepo. Tathmini na upembuzi ufanyike kwa miradi. Miradi yote ya maendeleo inayoanzishwa kwa nguvu za wananchi ni lazima iwe imeibuliwa kupitia mfumo wa fursa na vikwazo na iwe imewekwa kwenye mpango wa halmashauri zetu. Wananchi wanaibua miradi, tunawahamasisha, halafu inakaa miradi muda mrefu, serikali haionekani. Kwa miradi ya namna hiyo ni lazima iingizwe kwenye, lakini tusitoe matamko hapa nitajenga kituo cha afya wakati sera inasema hapo patajengwa zahanati. Halafu unawahamasisha wajenge kituo cha afya, Lakini sera inasema pale ni zahanati. Kwa hiyo mwishoni wananchi na wewe kiongozi mnagombana. Maana uliwaambia utajenga kituo cha afya, ukawapa bati 100, bati 100 zinajenga kituo cha afya.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.